Ndo amefungua hapo hapo.
Huyu ni mtoto wako?
Mm. Sio wa kuzaa lakini.
Lakini si mtoto tu.
Mm.
Si mtoto.
Eh, mtoto wangu ndio.
Ugonjwa ulipata lini?
Sio siku nyingi, kama miezi 6.
Sina hata muda, nilipata mwaka sina.
Ulijuaje umeupata?
Niamba nilikuwa naye kwenye mahusiano.
Mhm. Ye bado yupo au
Yupo.
bado mko naye?
Ah,
Kwa nini sasa?
eh.
Kwa nini mmeachana?
Mambo tu mengine si tofauti na hilo.
Mm?
Tofauti na hilo, mambo mengine ana mambo mengi.
Ana mambo mengi. Mangapi?
Hata yaelezeki.
Tajie matatu.
Mtu sana wa starehe, napenda sana starehe.
Starehe ya pombe, starehe ya bangi, starehe ni.
Pombe, wanawake, vyote.
Mhm. Wewe una umri wa miaka mingapi?
Mimi na 28.
28. Wewe unapenda nini?
Mimi napenda kula.
Unapenda?
Kula.
Okay.
Sasa ndio kipindi jamani.
Hello. Eh, hali yako bwana? Salama bwana, habari za huko?
Napenda kula kuliko mambo yote.
Mimi napenda kwenye kula. Oho.
Mm. Aje nipe kama dakika 10 hivi.
Hapa. Ndio mama anasema anaongea anasema.
Mm.
Anaongea mpaka mtoto anapenda kula. Mhm.
Nipenda kula.
Ndio kitu nachokipenda sana.
Mm. Kwa hiyo mwanaume alikuwa bahati mbaya kwa sababu ni kitu hupendi.
Sio hivyo sana.
Mm.
Tangikaa tu mwenyewe fresh.
Kwa nini alianza mako hujaanza wewe kutumia dawa? Kwa nini alianza yeye hujaanza wewe?
Sasa mimi si nilijigundua mwenyewe baada ya yeye kuumwa. Kwamba kwenda hospitali anasema a a. Nikamwambia kupeleka hospitali anakwambia naenda mwenyewe na daktari wangu. Sasa ni ile kwa nini mtu anakataa kwenda hospitali? Kwa nini anakataa kwenda hospitali?
Nasema hivi. Swali nilokuuliza ni hivi, wewe ulikuja na mama yako, si ndio?
Eh.
Swali langu, kwa nini alianza kutumia yeye kuliko wewe?
Alianza kutumia mama kuliko mimi.
Mm. Mm.
Bado utatafuta hela. Ikabidi kwanza mama aanze. Alafu mimi ndo nifuate.
Unapenda kula wali ugali?
Penda wali.
Wali. Okay. Haya bwana.
Kwani nyie hampendi?
Mm.
Nyie hampendi kula?
Yeah. Sisi au mimi? Maana tuko umesema nyie nyie.
Haya wewe mama anasema mama anakula na yeye. Wewe kila mtu na starehe. Mimi napenda sana kula ubwabwa maharage. Mimi napenda ubwabwa maharage.
Mtoto huyu. Mm.
Ah, kia Mungu. Kitu gani utajifunza ikitokea umepona?
Kumwamini mtu sio rahisi kwa kweli.
Ila watu wakuamini wewe.
Hata yeye asiniamini mimi. Yaani kumwamini mtu sasa hata mtu hapana. Hapana. Kwa sababu inakuwa kama vile huna uhuru na maisha, unakuwa muda wote una stress tu za maisha.
Mm.
Wewe eh?
Wewe ni kabila gani? Kabila gani?
Mimi Mjita. Yaani unakuwa kabisa uhuru ule wa maisha hauna.
Mm.
Unakuwa una stress za maisha kila siku.
Mm.
Yaani kila siku ukiamka unawaza bora jana kuliko leo.
Kwanza hakuna siku nzito, mi nasemaga kama ile siku unaambiwa ya kwenda hospitali. Mama, jamani inauma.
Na wale wakikupigia simu ndo wanakukazania kabisa.
Ile siku Mimi kwa kweli nilikuwa nasononeka sana.
Mm.
Kwanza inapigwa simu kama leo, kesho tarehe yako.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nikiona ile namba natamani hata nisipokee, yaani hata kama nilikuwa nina furaha inapotea yote.
Furaha inakata.
Unajua inapotea,
Mm. Mm.
inapotea yote, haki ya Mungu. Sasa wakati unaenda hospitali, imeshafika sasa ndo siku unaenda hospitali, bado unaangalia, yaani unapita unageuka nyuma, nitakutana na nani, nitaonana na nani?
Mm. Mm. Mm.
Yaani mpaka ukifika pale unageuka, ukimaliza ule mlango wa sehemu ile unaingia sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Sasa ndo sema Mungu ni mkubwa kwa kweli, afadhali.
Afadhali. Mm. Umetumia dawa siku ngapi mheshimiwa?
Kweli ni Mungu asema dawa na nini kwa kweli.
Nani mimi?
Mm.
Dozi yangu ambayo niko nayo ya mwisho ni ya miezi 6.
Anasema hii ya leo ambayo mimi nilikupa, ambayo ulikuja hapa baada ya kuona mamako.
Yeah. Leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 10 na ngapi? 17.
Haya, nimekutibu siku 17.
Siku ya 17. Ndio nianze tarehe 2.
Haya, kwa